Leo Januari 27 mwaka 2025 ilitazamiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuzungumza na vyombo vya habari yalipo makao makuu ya chama hiko Mikocheni jijini Dar es Salaam, lakini hali imekwenda tofauti baada ya jeshi kuzingira nje na kutoa maelekezo maalum yaliyokinzana na tukio hilo hapo katika ofisi hizo za makao makuu Dar es Salaam. Kupitia mitandao ya kijamii CHADEMA wamechapisha taarifa hiyo. CHADEMA wameandika, mpaka mchana huu jeshi la polisi bado wapo nje ya lango la makao makuu ya chama. Jeshi hilo limedai kuwa lengo limetangazwa na serikali kuwa ni siku ya mapumziko kutokana na kuwepo kwa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati. Kutokana na usumbufu huo kwa waandishi wa habari, press conference ya katibu mkuu wa chama imehairishwa mpaka itakapotangazwa tena. Kwa mantiki hiyo, wameahirisha mkutano huo mpaka ambapo utatangazwa tena. Ikumbuke kwamba Jeshi la Ulinzi na Usalama kupitia maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam limeimarisha usalama katika maeneo kadhaa kufuatia ugeni wa marais na viongozi wa kimataifa wanaoshiriki mkutano wa nishati. Hatua hizi za kiusalama zimefanya baadhi ya maeneo kuonekana kama siku kuu au mwisho wa wiki. Barabara nyingi zimefungwa kwa muda wa kupisha misafara viongozi, hali iliyoathiri shughuli za kila siku za wakazi wa jiji hilo.
Huyu ni mwandishi akizuiwa na polisi, anasukumwa, ameondolewa kabisa eneo hilo na anafukuzwa eneo hili na polisi. Mwandishi wa habari anaondoka na vitendea kazi vyake akilaumu polisi. Wameweka beria ya kuzuia waandishi wa habari.
Anasema hivi, ulikuwa unasema eti watu kwamba waandishi wa habari wamezuiliwa, kwa sababu umeandika kwamba wamezingira ofisi, hujasema wamezuilia waandishi wa habari, na uzungumzie walioko ndani wameondolewa waandishi wa habari.
Sasa wamekuja wamevaa viremba na wanabunduki, wanazuia press conference ya katibu mkuu wa CHADEMA.
Sawa. Haya.
Sasa wanaongeza gari lingine la polisi.